Button ya kuwasha gari, yani button moto wote wa gari unafika hapa
Wanaochezea mifumo ya usalama na mwendo katika mabasi wanaswa na mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA mkoa wa Arusha, huku mamlaka hiyo ikituma salamu kwa baadhi ya watu wenye tabia hiyo. Hayo yamesemwa na afisa mfawidhi wa mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA mkoa wa Arusha Bwana Joseph Michael katika ukaguzi aliofanya katika maeneo tofauti tofauti kwa maegesho ya magari jijini humo, ambapo amesema madereva wanaofanya hivyo wanahatarisha maisha ya Tanzania ambao wamekuwa na imani kwa vyombo hivyo. Ameongezea kuwa mamlaka hiyo haitomwonea muhali mtu yoyote ambaye atakiuka taratibu zinazosimamiwa na mamlaka hiyo. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni Global TV, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Mwanahi Mpate.
ya kuwasha gari, yani button moto wote wa gari unafika hapa, na huo waya ndio unatakiwa uwe
Sasa umeweka wapi?
huko kwenye nani za hizi nyaya za hapa juu
Eh?
ambazo ni hizi hapa. Kwa hiyo waya unatakiwa uje mpaka hapa,
Itakiwa uje?
kwa unatakiwa uje kwenye huu moto wa direct wa gari kusudi kila muda device hiyo inapata power.
Eh. Eh.
Kwa hiyo imehamishwa kutokea hapa, imehamishwa kwenye huu waya hapa. Ambao hizi nyaya ni za taa za ndani, wiper.
Umehamishwa kwenye nini? Hizi nyaya za taa. Kwa hiyo umetolewa kwenye moto ukawekwa.
Imehamishwa kwenye hizi zikizimwa na Wamekuja wanne tu.
Philip, njoo bwana. Njoo usikie hapa.
Anachoongea fundi.
Eh. Hebu fundi eleza vizuri.
Ndio.
Kwa scenario niliyokuta hapa,
Eh, basi.
Ndio.
Eh.
issue ni kwamba huwa ulitakiwa uwe hapa kwenye moto wa direct wa device,
Kidogo sana. Waya upi? Wa device. Utakiwa wewe kwenye wapi?
Basi.
kwenye power direct ya gari.
Sawa.
Imejaa zote.
Kwa hiyo huwa umehamishwa kutokea pale, umehamishwa pale. Sasa sijajua nani alifanya hiyo kazi.
Ah, ah.
Kwa hiyo the way gari inavyotembea, ule waya pale unakosa moto.
Eh. Ah, ndio maana gari inakuwa haionekani. Sawa kabisa. Sawa sawa. Ndio maana tukawa tunasema hii gari ina shida gani? Kwa sababu ina mchezo huo karibu
Hata ukifuatilia kwenye mfumo wake wa utumaji inakuwa
ndio ina skip, ndio ilipotoa ina skip. Alia, umesikia ngoma hiyo? Dereva umesikia ngoma hiyo?
Sikia. Kama nasikia.
Umesikia? Kwa hiyo kuna mchezo ulifanywa. Kaa.
Dereva, nataka dereva maelezo yake.
Kwa hiyo kuna mchezo ulifanywa hapo kidogo.
Eti unaweza kuzungumziaje swali?
Inawezekana labda haikuwa na yeye pia, tumuulize ameishika lini. Gari ameishika lini?
Mimi nimechukua kwa mwaka.
Lini?
Sikukuu ilivyoisha.
Sikukuu ilivyoisha. So inani iko baada ya sikukuu ilivyoisha. Issue iko baada ya sikukuu ilivyoisha.
Tarehe 3 tu.
Ndio ulichukua gari.
Mpigie basi aliyekukabidhi tupate maelezo yake.
Halo. Halo.
Mweke loudspeaker.
Ah, piga picha pale, naelekea kupiga picha.
Halo.
Na kuona
Piga piga piga.
Safi.
Piga. Usirudishe kwenye hali yake ya kawaida kwanza mpaka tupate maelezo yaliyomkabidhi.
hapa, si ndio hiki nasema dada, uwaya ilibidi ukae hapa.
Ya lini? Ya lini?
Inatakiwa ukae hapa.
Kesho saa ngapi?
Lakini hiyo umewekwa wapi?
Mwenyewe imewekwa karibu na
Asubuhi.
Hapa.
taa
Kwenye
Umeweka kwenye taa na wiper.
Imejaa zote.
ndio device yetu
Labda usiku saa 1, saa 2, saa 3.
kwenye pale.
huu waya huu wa device huu utakiwa uje ukae hapa. Lakini wenyewe utakiwa uje ukae hapa.
Na kwenye hivyo ulikuwa unakaa hapa,
Hamna kitu.
Aha.
kwa tunazuia na hii.
Aha.
So the way waya kusudi mtumiaji waya kutumia hadi
Sasa fundi, waya unapowekwa kwenye taa
ndio.
unasababisha nini kwenye huo mfumo?
By the way, unakuta ule muda wakati hajawasha hiyo taa au hajawasha hatumii wiper, ile device inakuwa inazima.
Kwa hiyo ina maana hiyo device itakuwa inasoma tu pale anapotumia taa
Ndio. Anapowasha hiyo wiper
na anapowasha wiper.
Ni usiku.
Lakini ukiwa huku kwenye nani, kwenye moto direct inawaka muda wote.
inawaka muda wote.
Sasa wewe kutokana na uzoefu unafikiri kwa nini wanaamua kufunga huko kwenye wiper na kwenye taa?
Yaani ukifunga kwenye wiper inakuwa muda mwingine akitembea akizima hii inakuwa device na yenyewe inazima.
Eh. Kwa hiyo anamwaga moto. Piga makofi kwa madereva wa namna hiyo.
Asante bwana. Andika ripoti, tumemaliza kazi.
Ni sahihi kufungwa hivi.
Umerudishwa kwenye sehemu yake sasa.
Kwa hapa tumerudisha kwenye sehemu yake na tumeifunga hivi.
Ndio.
Kwa siku nyingine labda mwingine akija kuchezea tutakuja kuona huu waya hauko hii sehemu ya hapa.
Ndio.
Kwa hapa tumeufunga
Okay. Okay.
na tutaupiga tepu hapo ni moto.
Hapa ni kwenye moto.
Hata hapo ukizima hii button bado hatutapata kali, tutapata moto kwa sababu hii power ni ya direct moja kwa moja.
Inasoma. Inapata moto.
Kabla haijafika hapa sisi tumeshapokea kutokea.
Okay. Bwana dereva.
Kwa siku nyingine tutakuja kuona labda kama gari ina tampering tena, tutakuja kuona huu waya hapa umetolewa umehamishwa sehemu nyingine. Na sasa hivi tumeufunga na nani, na cable tie kabisa, ili kuthibitisha kwamba hakuna mtu atakuja kufungua. Aidha fundi wa kwetu aje kufanya service, labda kama imetokea shoti ataangalia huu waya atatoa, na wakati anarudisha pia atafunga hivi.
Okay.
Yaani imejaa.
Sawa. Kwa leo nikitazama gari mambo yatakuwa safi.
Kwa tukishafunga device mpya, ikifanyiwa monitoring yote, ikikaa sawa, ukiingia kwenye mfumo utaona gari imesimama.
Naenda sawa. Wewe fundi unaitwa nani bwana?
Dionisi.
Eh?
Dionisi Willy.
Dionisi, una muda gani kwenye hizi shughuli?
Almost sana na miaka miwili.
Miaka?
Miwili.
Kwa hiyo una uzoefu mkubwa.
Ndio.
Sasa unafikiri hawa madereva kwa nini wanafanya huu mchezo?
Ni kutokana na kwamba ili anapokuwa njiani, unajua madereva wakiwa njiani ni
Umetoboa eh?
Wakiwa njiani
Umetoboa eh?
wakiwa njiani wana kila mtu anataka awe mbele ya mwenzake.
awe mbele ya mwenzake ili iweje?
Yaani unakuta labda kuwahi stendi ili atangaze jina la kampuni.
Swali inakuwaje? Poa.
Sawa, nakushukuru.
Mie?
Nipende kupata maelezo ya madereva senior. Eti kwa nini hivi vitu vinafanyika kwa madereva? Tuongee tu ule kweli. Mnapowahi gari ikiwa ya kwanza unashangiliwa, sio?
Hamna.
Sasa kwa nini mnafanya hivyo?
Yaani hiyo nashindwa kuizungumzia kwa sababu sijawahi kufanya.
Okay. Lakini kama wewe hujawahi kufanya, labda uniambie motive, kwa sababu madereva wote tunafahamu.
Umeona?
Mimi mwenyewe ni dereva.
Ndio.
Umeelewa? Kwa lazima tufahamu kwamba hii kitu unafahamu huu mfumo kazi yake ni nini?
Yaani hii kila mtu anafahamu mfumo huu.
Kazi yake ni nini? Kwa nini tumeweka huu mfumo? Au faida zake ni zipi? Inawezekana tuna chakachoko kwa sababu hatujui faida zake. Kwa sababu kitu kama unajua faida yake hauwezi ukanani na hasara zake.
Kuichezea.
Sasa faida yake ni nini? Inawezekana madereva hawajui faida za huu mfumo, wanafikiria labda kazi yake ni kukuangalia wewe, lakini faida za jumla kwako wewe dereva, kwa serikali, kwa wananchi. Huu mfumo ni unakusaidia wewe kwenye kutawala mfumo wako wa gari, mfumo wa dereva. Kimsingi unakusaidia pia hata kuangalia mafuta. Ukienda ule mwendo uliofundishwa, optimal speed ambayo nani yako inacheza kwenye kijani, ile fuel consumption ya gari unaokoa. Unaelewana? Kwa hiyo moja ya hii kitu imethibitika, ukifuata mwendo ambao umeruhusiwa serikali una save mafuta, kwa hiyo unaokoa gharama. Zile fedha za kununua mafuta unaweza pia kupeleka kwenye ada za watoto au kupeleka kwenye mambo mengine. Sijui kama ulikuwa umefahamu. Lakini bado ukiendesha kwenye mwendo salama unazuia angalau hata kama ajali ikitokea, madhara ya ajali yanakuwa ni kidogo kuliko kama ukiwa kwenye mwendo mkubwa, kwa sababu chombo kinapotembea kuna nguvu inazalishwa kubwa. Sasa na uzito wa chombo ukizidisha na mwendo kasi, ndio hiyo ukubwa wa nguvu. Kwa hiyo ukipiga mzinga ukiwa kwenye mwendo kasi, madhara yanakuwa ni makubwa kuliko ukipiga mzinga ukiwa kwenye mwendo. Kwa tunaomba muwe mabalozi kwamba huu mfumo utusaidie, tuupende na tuboreshe zaidi, ili wewe mwenyewe dereva uwe salama, abiria awe salama, pia na abiria na mali na abiria wote kwa ujumla tuwe salama, kwa sababu lengo la usafirishaji mwisho wa siku ni usalama, watu wafike wanakokwenda salama kwa raha na kwa wakati. Asalamu alaykum. Sasa tunatoka funga, malizana nayo, asinilaumu, asilete
Unaona, niambie.
Ndio gari ilikuwa ina shida. Ndio gari iliyokuwa imeleta tatizo na shida.
Imechezewa kifaa, ndio gari ambayo ilikuwa imechezewa kifaa, ndio gari ilikuwa imechezewa kifaa. Tutamchukulia hatua dereva, na vile vile gari haitaondoka mpaka pale watakaporekebisha. Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.